الله الرحمن الرحيم. لله رب العالمين الذي ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Lillahi rabbil alamin. Walam yakun lahu
الحمد لله.
alhamdulillah.
Mwenyezi Mungu kutufikisha sehemu sahihi tupo na kutupa afya na uzima ili kufikisha
Mwenyezi Mungu kutufikisha sehemu sahihi na kutupa afya na uzima ili kufikisha
kile alichokiteremsha mbinguni.
kile alichokiteremsha mbinguni.
Hatuna budi ila kurudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Hatuna budi ila kurudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Alhamdulillah,
Alhamdulillah,
nilikuwa nataka kuongelea
nilikuwa nataka kuongelea
umuhimu wa swala
umuhimu wa swala
kwa sababu kama sisi binadamu tumekuja katika hii dunia
kwa sababu kama sisi binadamu tumekuja katika hii dunia
ili kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala.
ili kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutuumba sisi kufika katika hii dunia
Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutuumba sisi kufika katika hii dunia
kuangalia dunia vile ilivyojengwa na kuangalia milima na mabonde na kuvaa nguo zetu kushusha chini, isipokuwa Subhanahu wa Ta'ala ametuumba ili tumwabudu yeye peke yake, wala tusimshirikishe na kitu chochote.
kuangalia dunia vile ilivyojengwa na kuangalia milima na mabonde na kuvaa nguo zetu kushusha chini, isipokuwa Subhanahu wa Ta'ala ametuumba ili tumwabudu yeye peke yake, wala tusimshirikishe na kitu chochote.
Alhamdulillah, kabla hatujafikia katika mada yetu, sisi binadamu tumepitia milango na milango, na kufanya hivyo tukakamilika kuwa binadamu wa kawaida ama binadamu kamili.
Alhamdulillah, kabla hatujafikia katika mada yetu, sisi binadamu tumepitia milango na milango, na kufanya hivyo tukakamilika kuwa binadamu wa kawaida ama binadamu kamili.
Lakini cha ajabu, kila mtu akafata njia yake
Lakini cha ajabu, kila mtu akafata njia yake
na kila mtu akafata matamanio ya dunia, tukasahau akhira yetu.
na kila mtu akafata matamanio ya dunia, tukasahau akhira yetu.
Katika nguzo ya Kiislamu ni tano, na nguzo ya kwanza ni kukiri ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu,
Katika nguzo ya Kiislamu ni tano, na nguzo ya kwanza ni kukiri ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu,
na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na nguzo ya pili ni kusimamisha swala
Na nguzo ya pili ni kusimamisha swala
kama ilivyo kawaida, swala tano,
kama ilivyo kawaida, swala tano,
na ni wajibu wa kila mtu ama kila binadamu ama kila Muislamu kusimamisha swala tano,
na ni wajibu wa kila mtu ama kila binadamu ama kila Muislamu kusimamisha swala tano,
kwa sababu hizi swala tano
kwa sababu hizi swala tano
ukishakufa ama siku ya Kiyama, kitu cha kwanza utaulizwa kama binadamu ni hii swala,
ukishakufa ama siku ya Kiyama, kitu cha kwanza utaulizwa kama binadamu ni hii swala,
na ikionekana hesabu yako ya swala imepungua ama kuna mapungufu katika swala yako, basi itapelekea hesabu zingine zote kama zaka, kama saum na zinginezo zitakuwa na doa.
na ikionekana hesabu yako ya swala imepungua ama kuna mapungufu katika swala yako, basi itapelekea hesabu zingine zote kama zaka, kama saum na zinginezo zitakuwa na doa.
Tunatakiwa tupambane ili kupata rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tunatakiwa tupambane ili kupata rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Allah Subhanahu wa Ta'ala,
Allah Subhanahu wa Ta'ala,
tukiangalia katika hadisi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam
tukiangalia katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam
na kuangalia katika aya za Mwenyezi Mungu,
na kuangalia katika aya za Mwenyezi Mungu,
ni nini maana ya swala?
ni nini maana ya swala?
Swala maana yake ni dua, as-salatu dua.
Swala maana yake ni dua, as-salatu dua.